Can Make It Conference.
Hakika jiji la Dar es Salaam linakwenda kupokea kitu kikubwa sana na linakwenda kuletewa kitu kikubwa sana kwa wanawake na mabinti, na ninatambulisha kwako leo hii kongamano kubwa la wanawake na mabinti litakalokwenda kufanyika katika kanisa la New Life in Jesus Christ lililopo Chamazi kwa Magimba, linaloongozwa na mchungaji kiongozi Flora Joseph Kaguo. Leo tumeanza safari yetu ya kuwafikia wanenaji na walimu ambao watafundisha katika kongamano hilo kubwa linalojulikana kwa jina la Women Can Make It. Niko hapa katika kanisa la Naioth Assemblies of God. Tumefika kuzungumza na kufanya mahojiano na mtumishi wa Mungu mama mchungaji Rahel Mwasota. Yeye atatuambia amejiandaaje ili kukomboa wanawake pamoja na mabinti. Ninayekuletea mahojiano haya ninaitwa George Mzelu, lakini niko hapa kuwezeshwa vizuri na cameraman Oscar Elias Chesa, alikadhalika content editor Cornel Joseph Sanga. Okay, moja kwa moja kama nilivyokueleza hapo awali wakati tunaingia mahali hapa katika kanisa la Naioth Assemblies of God. Ni katika mahojiano ya moja kwa moja na mmoja ya walimu ambao watakwenda kuhusika na kufundisha katika kongamano kubwa la wanawake linalojulikana kama la Women Can Make It litakalofanyika katika kanisa la New Life in Jesus Christ Makimbilio lililopo Chamazi kwa Magimba. Na hivi sasa nimekutana na mtumishi wa Mungu mama mchungaji Rahel Mwasota, na tuko hapa kuhakikisha tunajadiliana na yeye amejipangaje katika semina na kongamano kubwa la mabinti pamoja na wanawake. Yeye anatuambia nini? Yeye ana vipi ambavyo vitamvusha binti na mwanamke katika siku hiyo ya tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 8. Ungana nami, naitwa George Mzelu. Twende moja kwa moja tuzungumze na mama mchungaji Raheli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Kwa Watanzania, mabinti, wanawake wanatamani kusikia kutoka kwako. Unaitwa nani na ukijitambulisha kwa majina yako itakuwa ni vizuri zaidi.
Asante sana. Naitwa Rahel Mwasota, nimetoka hapa External Mabibo Naioth Gospel Assembly. Ni mama mchungaji na nina huduma inayoitwa huduma ya moto unaokula moto.
Huduma ya moto inayokula moto ilishawahi fanya kazi na mabinti na wanawake?
Ndiyo. Ya, nimeshafanya kazi na mabinti na wanawake nikiwa na makongamano tofauti tofauti nchini kwetu na nje ya nchi pia.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa ninazungumza na mwalimu na mtumishi wa kimataifa.
Ndiyo. Ya.
Asante sana mama mchungaji Rahel Mwasota. Sasa kuelekea kongamano la wanawake na mabinti tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 8. Miongoni mwa changamoto ambazo mabinti na wanawake wanakutana nazo kubwa sana katika ndoa na kabla wengine kuingia katika ndoa, ndoa zimekuwa na changamoto kadha wa kadha, na wakati mwingine wanawake wapo ndani ya ndoa, lakini mabinti ambao hawajaingia ndani ya ndoa wanakuwa na uoga na kushindwa kuingia ndani ya ndoa. Sasa mwanamke ambaye tayari yuko katika ndoa, je, hizi changamoto ambazo yuko nazo, wewe kama mnenaji na mwalimu katika siku ile umejipangaje kuhakikisha mwanamke huyu na binti anaepukana na changamoto ambazo zitatatulika katika ndoa yake na binti ataingia katika ndoa akiwa salama? Umewaandalia nini katika kongamano hili?
Mambo ya machangamoto ya ndoa imekuwa ni tatizo, lipo kubwa, lakini linatatulika kwa sababu wawili wanapokuwa wamekaa pamoja hapawezi kukosa vichangamoto vidogo vidogo, lakini pia vina suluhisho. Lakini mimi nimewaandalia kitu ambacho nitaenda kukifundisha kwa habari la neno la Mungu linasemaje, mwanamke na mwanaume waishi vipi, na wakitoka kwenye hiyo misingi ni nini kinatokea. Hicho nitakifundisha siku hiyo, na mimi nawakaribisha wale wenye changamoto za namna hiyo waweze kuja kujifunza.
Neno linalohusu Waefeso 5 inaozungumza, imeanzia baba, mama mpaka watoto. Hicho kitu kitakuwa kimesimama vizuri na tutajifunza kwa usahihi na mama atapata tumaini la kuendelea na ndoa yake vizuri.
Baadhi ya mabinti ambao tunao kwa sasa wamekumbana na changamoto na karia tofauti tofauti, mfano kuingia katika makundi ambayo hayastahili, lakini wakati mwingine hiyo inasababishwa na mazingira au wakati mwingine na makundi. Je, ili tuwe na binti mzuri wa Kitanzania na binti mzuri ndani ya kanisa, nini ambacho umewaandalia pia mabinti, vitu ambavyo vitawavusha kuwatoa katika baadhi ya matatizo, baadhi ya muonekano mbaya na ushuhuda ambao hauko vizuri ndani ya kanisa? Vipi ambavyo umewaandalia mabinti ili kuwavusha kuelekea katika ubinti mwema na ubinti mzuri?
Kwa habari ya mabinti, nafikiri ni kitu tunalo somo linaloitwa Esther. Tutaona masomo yanayoitwa Esther ambaye alikuwa ni msichana mzuri, alikuwa msichana mzuri ambaye anampenda Mungu. Na pia tunao mabinti ambao tumezaa wenyewe, wengine hawajajua Mungu na wakaingia makanisani. Unajua nyumbani mwa Mungu kuna kila fundisho. Nyumbani mwa Mungu kuna kitu ambacho kinaweza kikasimama kikabadilisha huyo msichana, kumweka kwenye mstari ulio sahihi. Wote tumeokoka, tulikuwa wasichana, tukawa wamama, sasa tunaelekea kuwa wabibi, lakini tumekutana na changamoto hizo ambazo kwa Yesu ziliweza kuchanganuliwa na kuwekwa sawa. Kwa hiyo lipo somo tutalifundisha vizuri, msichana atajiamini, ataona kukaa katika Mungu kuna faida.
Wanawake na mabinti wamekuwa na wakati wa kushindwa kuthubutu na kutokufikia malengo yao. Wewe kama mwanamke, lakini ulianzia kwenye ubinti, ni njia gani ambazo umetumia na siku hiyo utamshirikisha binti pamoja na mwanamke ili aweze kufikia malengo yake?
Kuna malengo ya aina tofauti. Kuna malengo ya msichana anataka aishi maisha yaliyo na ubora ambayo yanaambatana na kazi. Kuna hatua ya pili, msichana anataka kuishi kama kitabu cha Mithali 31 ambacho kinaweza kikamtoa msichana mpaka anapokuwa mama, ili aweze kuingia kwenye huo mtandao. Kuna kitabu cha Mithali 31 kinamfundisha mwanamke au msichana aweze kusimama kwenye nafasi yake, asitegemee kitu nje ya yeye. Kwanza yeye ni bora zaidi akiwa amejisimamia na kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo 31 Mithali inamfungua mtu kwamba hata mumewe atamwamini, kwa sababu yeye anajua jinsi ya kujitegemea na kusimama vizuri katika usichana wake pia umama.
Tunaelekea katika kongamano kubwa la tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 8. Hili ni kongamano la kimataifa wa Tanzania na wasio wa Tanzania, wakazi wa Dar es Salaam na wasio wa Dar es Salaam, mabinti na wanawake. Umewaandalia nini cha tofauti? Kwa sababu umetuambia hapo awali umetembea nchi nyingi. Vipi ambavyo umewaandalia vya tofauti utakwenda kuvitoa katika kongamano la Women Can Make It?
Asante sana. Kile nilichokiandaa mimi kwanza niwatumie nafasi kuwakaribisha waje wasikie ni nini ambacho nitafundisha mbele ya macho yao, kwa sababu Mungu yuko katikati yetu na Roho Mtakatifu yuko katikati yetu kuweza kutufundisha kitu kilicho kipya. Maana Biblia inasema yeye ni mpya kila siku asubuhi. Kwa hiyo kila siku tunaposimama mambo mapya huwa yanajitokeza. Lakini nitafundisha mwanamke ni nani na msichana ni nani katika Kristo Yesu. Na wengine ambao hawajamwamini Yesu pia wataingia katika hilo kongamano, watajifunza kitu kilicho kipya katika maisha yao ambacho kitaleta tija kwenye mwelekeo wa maisha yao.
Nikushukuru sana Mama Mchungaji Rahel Mwasota.
Asante sana, karibu tena.
Asante.
Nashukuru sana.
Mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia, hayo ni mahojiano ya moja kwa moja ya Mama Mchungaji Rahel Mwasota, mmoja ya wanenaji na walimu katika kongamano kubwa la Women Can Make It litakalofanyika tarehe 7 hadi tarehe 9 mwezi wa 8 katika kanisa la New Life in Jesus Christ Makimbilio lililopo Chamazi, linaloongozwa na mwanamke Flora Joseph Kaguo. Hivyo basi umesikia mengi kutoka kwake Mama Mchungaji Rahel Mwasota. Huna sababu ya kukosa.
Na amegusia kwamba na amesema kongamano ni la watu wote, haina maana kwamba wewe Mkristo tu ndo uje, hapana. Hata wewe ambaye siye Mkristo amekukaribisha na yeye atafundisha na kutakuwa na muda mpana sana. Hii ni fursa adhimu kwako binti na mwanamke, mkazi wa Tanzania, mkazi nje ya Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam. Tumia fursa hii, usikubali kuiacha. Ulikuwa nami George Mzeru katika mahojiano haya kutoka hapa katika kanisa la Nayoth Assemblies of God, Mabibo External jijini Dar es Salaam. Tukutane tarehe 7 mpaka tarehe 9 katika kanisa la Makimbilio Chamazi jijini Dar es Salaam. Asante sana.